Yes, bana, kama unavyofahamu kwamba kumekuwa na mvutano mkubwa ama mkanganyiko mkubwa kama sio upinzani kati ya Jemedari Saidi na Haji Sunday Manara ama uongozi wa Yanga kwa ujumla. Jemedari amekuwa ni mtu ambaye kila kukicha haachi kumbeza Haji Manara ama uongozi wa Yanga kwa ujumla. Wewe kwa upande wako imekaaje? Unahisi labda kitu gani ambacho kinasababisha hii hali itokee kila siku?
Unajua ndugu mtangazaji, hilo swala lipo, ilipo na yapo duniani kote, na kikubwa zaidi inaonekana kwamba sijajua undani wao moja kwa moja, lakini vipo ambao vinazungumza vya kweli, vinavyozungumza vya kweli na vingine si vya kweli, na pengine kila mtu yupo katika kutafuta haki, na pengine moja kwa moja ugomvi haujasemekana moja kwa moja, lakini huku kunakoelekea hivi sasa ni kama vile tunakwenda kuharibu namna ya soka letu ama kizazi chetu katika soka, kwa maana ya kwamba si tu ugomvi bali unapoelekea ni kubaya zaidi. Tumekuwa tukishuhudia watu wakitukanana matusi tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa wao ni vioo vya jamii na kuna watu asilimia kubwa wanawaangalia wao ama wao wanafanya inspiration kwa watu tofauti tofauti katika jamii zetu. Hivyo kunakoelekea ugomvi, chanzo kabisa sijafahamu moja kwa moja ni nini, ila nimekuwa nikishuhudia matatizo ya aina hiyo, maneno ya kurushana hapa na pale, ikiwemo uliyemtaja hapo msemaji huyo pamoja na huyo mtangazaji pamoja na kuona kwamba hata pengine tulihusishwa kwamba kuona yule mchezaji wake wa timu ile kuambiwa, tulisikia ilisemekana kwamba aweze kuachana na wakala wake ndipo angeweza kupata usajili wa timu ile. Kwa hivyo bado naona kuna tatizo lipo hapo kati, na pengine kama watu hawataliingilia kati hili, kuna kizazi kitapotea kwenye soka letu.
Mara nyingi Jemedari amekuwa ni mtu ambaye kama vile anafichua maovu au kama vile anakuwa anachimba moja kwa moja, na baada ya kuweka posti zake mwishoni anasema kwamba yeye ni voice of voiceless. Maana yake anajaribu kuwazungumzia wale watu ambao sauti zao hazisikiki. Labda kwa upande wako unahisi labda kile kitu ambacho Jemedari kila siku anakifanya mara nyingi sana kwa ni mtu wa kumbeza Haji Manara ama kuibeza Yanga moja kwa moja. Wewe unahisi kwamba anachokifanya Jemedari kweli ni voice of voiceless, kwamba anastahiki kwanza kufanya yale anayoyafanya?
Unajua kila mtu anapoamua kufanya harakati zake ni huwa anakuwa tayari ameshachagua ni upande gani wa kufanya ama ni kitu gani atakifanya ama anakuwa amejiandaa katika kile ambacho anakwenda kukifanya. Sishangai kumuona akiibeza Yanga ama akifukunyua sana masuala ya Yanga. Yapo ambayo yenye ukweli na sio kweli kama tulivyosema, lakini ukweli zaidi wanaojua wao wenyewe. Lakini kama ingelikuwa hilo neno la voice of voiceless lina taharaki kwenye swala la wasioweza kutoa sauti, basi ingependeza zaidi angekuwa anaisemea na baadhi ya sehemu zingine, kwa maana ya kwamba mpira wetu Tanzania bado uko chini na ndio tuko katika kuelekea kukua, na bado kuna maeneo ambayo ni mabovu zaidi kuliko hata hayo ambayo angependa kuyasemea hivi sasa. Kumekuwa na watu ambao wanajihusisha kuwasema Simba na wengine wakiwasema Yanga. Pengine tulikuwa tukishuhudia watu wakiuliza bilioni 20, yeye sio miongoni mwao. Umeona, tumekuwa tukishuhudia wengine wakihoji masuala ya pesa ambazo zinakusanywa, yeye sio miongoni mwao. Kwa hivyo pengine kuna kitu anataka kuwaaminisha watu, na unajua ukiwa unazungumzia swala hususan sisi kwa sisi wa Afrika, ukiwa unazungumzia sehemu moja tu kila siku, inaonekana kama vile wewe tena sio mzungumzaji, ila unapiga vita. Umeona? Kwa maana hata kwenye vizuri hawakuoni ukisifia. Hiyo ndo tunaita kwamba ukisifia na ukiponda, hizo ndo harakati sahihi ambazo watu wanazitaka. Ila kupondea mara kwa mara ama mara zote ndio kitu ambacho wengi hawapendi kukisikia. Na sio tu kukisikia, ndio kitu ambacho kinaleta chachu kwa wengine, kwa maana kwamba haiwezekani wewe ukawa unaona vibaya kila siku bila kuyaona mazuri yao. Kwenye swala la kusifia yapaswa tusifie, kwenye swala la kukemea basi tukemee ili kuweza kurekebisha. Hivyo kama umejipanga kutaka kuzungumzia sauti za watu wasiokuwa na sauti, basi pita kwenye njia zote, kwa sababu ni wengi ambao wasio na sauti. Tutaweza kuzungumzia Mtibwa, kuna watu Ndanda, kuna timu huko Azam, watu wanatamani kuona Azam ikiwa inapata kombe. Ni vitu gani ambavyo vinasababisha Azam inashindwa kufanya vizuri? Watu wanatamani kusikia hivyo na kuvijua. Basi tungeomba ama kama inawezekana, Angeweza kupita na huko, ama kama ameamua kuchagua hiyo, basi awe ni mtu ambaye anawasilisha ujumbe kiheshima, ili hata wale ambao wanakupokea ujumbe wawe wanaweza kupokea ushauri wako kwa uzuri zaidi. Kwa maana usipotoa ujumbe kwa heshima, kwa namna ambayo unasababisha mambo kuwa tofauti.
Kuna baadhi ya watu wenyewe wanaamini kwamba kwenye soka letu Bongo kuna baadhi ya waandishi huwa wanalipwa kwa ajili ya kubeza timu fulani fulani. Na kama nitakuwa nimekosea ama kama sijakosea, je, tukisema Jemedari ni miongoni mwa watu ambao wanalipwa kwa ajili ya kuibeza Yanga, hii imekaaje kwa upande wako?
Hayo mambo yanasemekana kuwa yapo, japokuwa mimi sina uthibitisho wa moja kwa moja kuhusiana na Jemedari kwamba labda pengine analipwa na watu fulani. Mimi hilo siwezi kulithibitisha, ila hayo mambo yapo, na sio tu yapo, sio tu Tanzania, duniani kote, kwa sababu kila timu ina waandishi wake wa habari. Kwa hiyo unawezekana kama mmoja wa waandishi wa habari ni yeye, na lakini kwenye swala la kubeza ni hilo nalo liko tofauti kidogo. Mimi ninachofahamu waandishi wa habari wapo kwa ajili ya kukosoa pale ambako kumekuwa na itirafu, na wapo kwa ajili ya kusifia pale ambako, lakini kubwa zaidi ni kutoa habari juu ya kile ambacho kinaendelea ama kinakuja ama kilishawahi kutokea. Umeona, wanawapa habari watu ambao wanastahili kufikishiwa habari hiyo, ila sio kukaa na kuanza kupambana, kuzozana, kutoana matusi. Hiyo sio habari ambayo mimi naifahamu.
Kabla ya usajili wa Stephane Aziz Ki kwenye klabu ya Yanga, ni mwezi mmoja nyuma, kulikuwa na picha ambazo zimekuwa zimetrend sana kwenye mitandao. Picha hizo zilikuwa zinamuonyesha Rais Engineer Hersi akiwa na Stephane Aziz Ki pamoja na mama yake. Baada ya muda kupita, watu wakawa wanasema kwamba hizo ni picha tu, usajili Simba Yanga kumsajili Stephane Aziz Ki kitu ambacho hakiwezekani, kwa maana kwamba Yanga hawana hela kumsajili Stephane Aziz Ki. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaubeza ama wanabeza sajili ile kwamba Stephane Aziz Ki kwenda kwenye klabu ya Yanga ni engineer, amini kwamba ni Jemedari Saidi. Sasa unahisi kwa sasa Aziz Ki yupo kwenye klabu ya Yanga, Jemedari Saidi aliweka wapi sura yake, ama anaweza kutema nyongo kuhusiana na zile kauli ambazo wameweza kuziongea mwanzoni?
Hapo ndo tunapokuja kusikia wazungu wanakwambia no right to speak without a research. Yani hupaswi kuzungumza kama huna research ya kutosha. Kwa hivyo naweza nikasema Jemedari alikuwa na haraka sana kwenye hilo, ama pengine alikuwa na nia nzuri ama isiwe nzuri, lakini kwa upande mwingine alikuwa ni mtu mwenye haraka zaidi, na ni kitu ambacho hakipaswi sana kuwa namna hiyo. Ilipaswa atafute research iliyokuwa sahihi zaidi ili kuweza kufanikisha habari ambayo anaipeleka kwa watu. Unajua kuna watu wanamwamini na kuna watu wanamsikiliza na kupokea kile ambacho yeye atakuwa amekisema. Hivyo kuwaaminisha watu kitu ambacho hakipo ama kumchafulia mtu kwa misingi tofauti tofauti si kitu kizuri kwa upande mwingine, na si ukuaji wa kisanaa ya habari pamoja na ukuaji wa soka letu la Tanzania. Ili tukue, tunapaswa tuwe na heshima ya kazi na misingi bora ya kazi. Umeona? Kwa hivyo kama yeye atakuwa amekiuka misingi bora ya kazi, basi ajue atadumaza kizazi, atadumaza ukuaji wa sanaa ya habari pamoja na soka letu la Tanzania, kwa maana kwamba wao ndio watu ambao tunawategemea ama wanategemewa kwenye kufikisha habari ambayo itaweza kukuza soka letu na pia kutoa ushauri na maoni na mtazamo ambao pengine ungeweza kusaidia soka pamoja na sanaa ya habari kukua zaidi. Kwa hivyo alichokisema ni alikosea. Kama atakuwa na uwezo wa kuadmit hilo si vibaya, na ku appreciate pia ni kitu kizuri. Umeona bwana, ilikuwa ni kusubiri muda ufike, pengine ingesubiri tarehe 30 ama August baada ya dirisha kufungwa pale, dirisha kufungwa ndio angeweza kuzungumza hayo, watu wangeweza kumuelewa. Lakini kuzungumza kabla, pengine yeye si nabii, ama pengine inaweza kuleta pia chachu kwa watu ambao hawakumsajili wakapambana ili kumsajili. Kwa hivyo naweza nikasema tu Jemedari wakati mwingine atakapokuwa anazungumza awe na research za kutosha, na sio tu research za kutosha, pia ni vizuri zaidi akawa na heshima ya kazi, kwa maana ya kwamba tetesi zipo na tunaelewa maana ya tetesi. Kwa hivyo ni vizuri asijiaminishe ama akawaaminisha watu moja kwa moja juu ya kile ambacho nakizungumza, ikiwa yeye mwenyewe binafsi hana uhakika na kile ambacho akisemacho, na si vizuri kumzungumzia mtu vibaya kwenye hadhara, kwa sababu haujafahamu ama pia ni kumharibia mtu image yake.
Naam, mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, huo nilikuwa ni uchambuzi kuhusiana na mvutano uliopo kati ya Jemedari Said pamoja na msemaji wa The Young African Haji Sunday Manara pamoja na Yanga kwa ujumla. Tumeweza kuona kwamba mara nyingi sana Jemedari Said amekuwa ni mtu ambaye anambeza sana Haji Manara pamoja na Yanga kwa ujumla. Wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, unahisi kwamba kuna nini kati ya Haji Sunday Manara ama klabu ya Yanga pamoja na Jemedari? Angusha komenti yako, angusha maoni yako hapo, tuandikie nini ambacho unahisi chanzo cha migongano hii kutokea. Na nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe.